Now, Ganze MP Kenneth Kazungu has lauded the move by President William Ruto to scrap budgetary allocations to the offices of the spouses of the President, Deputy President and Prime Cabinet Secretary. According to the lawmaker, the austerity measures by President Ruto will reduce wastage in government.
Masimba na imala kuiwa mwana amo kilongozi mpanzo na mazazi inakuwa vimala certificate saka kuelezea vizopasa then bakilesi kwenye forum za hapa kama za mtinyira ya.
Ili asiogope yale ambayo ameyapanga likahendeke.
Ni lazima sasa afanye mikakati kama hiyo, apunguze budget ya hizo state corporation, aweze kuzicollapse zingine aziweze kuvunjiliwa mbali, aweze kufanya austerity measures katika ofisi yake, afanye budget cuts katika kila ministry kuhakikisha kwamba at least there is enough money at least to run government. Lakini ile sekta ambayo itapata a thorough beating ni sekta ya kuleta maendeleo mashinani, kwa sababu yeye kama kiongozi, unajua kuna indicators za development ambazo wananchi wazione mashinani ndio wasema amefanya, kama ujenzi wa barabara, sasa huo umekuwa affected, mambo ya stima mashinani, mambo ya maji, hizo zote zimekuwa affected kwa sababu ya hii bill kuweza ku withdrawn moment.
Sasa juzi vijenzi tuliposimama tukaipinga, si alirudi kwenye meza na akaekelea kando. Rais akona nafasi ya kuwelcome any view, bora tutafute ile njia mwafaka, sio kuvunja maduka. Tukivunja maduka atakayelijenga ni nani? Ule ushuru wetu tena ndio utajenga zipi zile vitu za serikali zilizovunjwa? Sasa hata kama tuko na right decision ama opinion, kuna njia mwafaka ya kufuata, si ya kuvunja vunja na kupo hizi pesa kidogo kidogo na wanasiasa.
And that story brings Weekend at One to a close. My name is Dennis Aseto. To everybody that made this production a success, asante sana, and for you at home for keeping us company. Don't go too far. The more programming continues. Enjoy the rest of your viewing. Good afternoon.